Al Kheri Online TV.
Ndugu yangu mtizamaji, ala tuli moja kwa moja nikiataja matatizo haya yafuatayo, basi tambua wewe unafaa uombewe dua bila kujalisha wewe ni nani, ni kiongozi, ni mtawala au ni mtawaliwa, ni imamu au ni maamuma, unacho kitu au huna kitu, unapaswa tayari uombewe dua, kwa sababu wewe una mashakir, una mashaka ya hasadi, una mashaka ya kijicho, una mashaka ya majini. Dalili hizi mbaya nizieleze biijaz, nilizieleze kidogo tu. Ukiwa nazo hizi itakiwa uombe dua. Namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi rafa'a samawati bighairi amad, alonyanyua mbingu pasi na nguzo. Hizi alama mimi sina, na namwomba aendelee kunihifadhi na si ujanja wangu, nawe pia itakiwa usiwe nazo. Alama zenyewe ya kwanza, ambazo alama hizi hauwezi kuondolewa kwa njia yoyote isipokuwa kwa tiba ambayo nayo ni Al-Qur'an na baadhi ya dawa ambazo zimesuniwa, zimeelekezwa. Inshallah itakuwa sababu ya ufunguzi kwako na hata kwetu pia. Miongoni mwa alama mbaya, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wanawake. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo hasira sana na presha kupanda sana mpaka kufika 200, lakini presha yako haisikii dawa. Nne, kuwaka moto, ganzi pamoja na maumivu makali mgongoni au miguuni au mikononi, ganzi iliyopitiliza, hata imezidi ganzi, ukivaa kiatu hata kikikuvuka huna habari, mguu wako kama muda wote umekanyaga tope. Ndugu yangu, si hisia ya tope, bali ni uchawi wa kukanyaga umekujaa miguuni, na hali hiyo unayo. Yuko mtu anaota moto hata akiongua hasikii, kwa sababu miguu muda wote iko na numb. Wazungu wanaita numb, make numb ni ganzi au numbness ya ganzi. Jambo la tano, kizunguzungu kikapelekea mpaka kudondoka chini na kuzimia na kupoteza fahamu kwa muda kadhaa. Jambo la sita, kuumwa tumbo sana wanawake chini ya kitovu, lakini pia na kupata damu nyingi sana ya hedhi, istihadha, au kukosa damu au kupata damu chache tu na haieleweki. Nambari saba, ashiakumsi matusi, kina mama, wanawake, wadada kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia, na likasababisha akapigwa makofi na mume wake, make mwingine shadidi hawezi kustahamili, na kusababisha habari hii ndoa kuvunjika. Nami nawajua watu kadhaa wa kadhaa, wadada kadhaa wa kadhaa, ndoa zao zimevunjika, hawana ila, lakini tendo la ndoa wanaona kero, ile stimulate kupata hisia na mhemko hawana. Na Mwenyezi Mungu maksudi jambo hili amelipamba upande wa mimi mwanaume na upande wa wewe mwanamke, ili kutia nashit, kutia appetite, ili watu wasishindwane. Kwa hiyo masala ya hisia si huku tu, bali masala ya hisia ni huku pamoja na huku. Kupata maumivu ya tendo la ndoa, kukosa hamu na kulichukia. Wako baadhi ya wanawake hawahisi, hawajui chochote. Lakini pia dalili nyingine ya nane, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Huna ila, huna tabia mbaya. Wako maustadhi humo, wasatidhi wengi, ashaposa nyumba ya 30 mpaka mwenyewe ajua, mimi bwana nikiposa sikubaliwi, na nikikubaliwa hilo jambo haliwi.
Zile siku za mwanzo utakuta mwanamke anakuja mbio, na akishakuja mbio mwanamke yule tayari mambo yanakuja ya moto moto, mara yanapotea, au mchumba wako anaolewa. Wako watu wanalalamika, kwa kweli nimeshuhudia wachumba wangu ndoa zao karibia mara 10, ana apply hafanikiwi, mpaka mtu anaomba dua, sasa mimi nitakuja kuzini sasa nashindwa, ana tamaa ndani ya nafsi. Lakini kuvurugiwa mipango ya kuoa ili limekithiri sana. Sasa niseme mwanamke, tunasema hivi, mwanaume kutongoza, kukataliwa ni jambo la kawaida, lakini kwa mwanamke si jambo la kawaida. Sasa huyu mwanaume ambaye anafanya murawida, anatuma salamu, anatongoza, anakosa. Je, wewe ambaye huna sifa ya kutongoza mpaka unasubiri? Unajua kitu cha kusubiri, subiri subiri naumiza matumbo. Sasa wanawake ndo wanaumia zaidi. Kama mwanaume amevurugiwa uchumba mara 30, we mara 100. Kwa sababu we ni ishara tu, tena ishara zenyewe mara nyingine unaogopa. Kwa hiyo watu hawakuoni. Kwa hiyo atakayekuja hata si mtu sahihi kwako. Wapo wanawake asema nionje tu hiyo ndoa, niingie tu, niingie tu, hata niachwe, lakini nitoe nuksi, nitoe gundu. Wadogo zake wanaolewa kila siku, wanasindikiza bibi harusi, na watu wewe yako lini? Anaumia ndani ya nafsi. Na kasoro hiyo hiyo, au utamkuta mtu anapata wachumba wa dini nyingine, au anapata watu wa kumfanyia machafu, wa kumfanyia machafu wamejaa, lakini ile riziki kwamba ni kustiri mwanamke we, mtu hapati. Huyo atakiwa dua, tena dua sio ya maskhara. Usihangaike tu kwamba maanake mpaka wengine hupunguza suna kwamba ni hizi nikabu ndo zinaniponza mimi sioni, na hakuna mtaani hapa nani asiyojua nyumba fulani kuna binti mzuri. Hiyo bidhaa haifichiki. Tena mwenye nikabu ndo ataolewa haraka. Ni hizo husda tu na majini na uchawi. Inatakiwa uombewe dua sana. Na hata kama riziki yako haijafika, ni Mungu amekadiria hivyo, hiyo kadari tutaibadilisha kwa dua. La yaruddu alqadara illa bidua bwana. Dua itabadilisha, isahilishe. Utaozea nyumbani. Nimeshawahi kumuona mama mmoja, mama mwanamke ana miaka 45, ni bikra huyu mama, la haula. Dada yake ana miaka 58, naye ni bikra. Tena hawako labda pengine sijui nchi ya njaa, wako Dubai Sheikh. Na si wabaya, wazuri, mashallah. Haya kulikoni? Ambia nyumba yetu sisi ina hasadi, hatuolewi. Na niliyajua vipi? Nililetewa binti mdogo wa miaka kama 15 hivi. Amazing. So cute, wenyewe ita cute eh. Beautiful, yani mashallah, beautiful kweli kweli. Ajmalu mraa. Tunasema fahika tu, embe linawaka. Alivyokuja, haya kuna nini jamani nini? Anasema huyu ameletwa hapa, ana wasiwasi umfanyie dua kwa sababu hawaolewi. Ala. Kasema hao watu hao wanatania, wawaji wenyewe, si ndio mimi wa kwanza hapa nishakuwepo hapa sasa. Ushai kumuona mbwa apewe nyama akatae wewe? Sasa mbona ni mdogo bado asoma? Asema ni wasiwasi kwa sababu familia yetu sisi aliobahatika ni mama yake kuolewa, hawaolewi. Yuko na shangazi yake, na shangazi yake hawaolewi. Hilo dogo. La pili, nilikutana na familia moja ya Kiarabu. Hapo hata Shekhe Denda lilitoka husda mbaya. Naweza nikasema pengine katika uhai wangu, katika wanawake ambao makelele jicho la kwanza la kutizama limo sawa eh? Sio sema Sheikh katizama, la kwanza lile ukishaona afu unarudi hivi una astaghfirullah, astaghfirullah. Sema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Walikuja binti wawili wazuri kweli kweli, fitna ya hali ya juu. Wallahi mabinti hawa wema wanaozea nyumbani, hawaolewi. Mpaka mmoja akasema, shekhe, mi kabila yangu nani? Nikamwambia we Mwarabu. We Mwarabu? Ambia naam. Sasa mimi Mwarabu, ongeza Uarabu tena. Maana kuna ile tabia kidogo ya kubaguana si nzuri. Huyu ni abidi. Sasa mimi ni ile sharifu mwenyewe, mi sharifa. Ahli baiti. Nikamwambia Allahumma salli wa sallim alayhi. Tuna vitukufu vya mtume hapa. Ambia sasa hii riziki ya kuolewa Sheikh, mimi nikataa mpaka Mwarabu mimi na mdada mie.
Wallahi nikaamua kujidhalilisha kwa mwanaume Mswahili mweusi, wenye kusema washasema. Sasa marake mtu akiolewa mweusi watu husema yale maneno ya kufuru, kuja kuchafua rangi hapa tena. Mimi sina hilo, nataka stara. Tena nikamwambia huyo baba, nitakupa rafo unioe. Basi namwambia najua hatonioa. Siku ya pili vita na mke wake, akanipita pahala akapandisha kioo cha gari yake asinione, ndio imeisha hivyo hivyo. Nikasema wanaume hawajielewi. Niniambia si kwamba hawajielewi, hata nikikwambia wewe unioe utaanza sasa hivi tu, kesho huntaki. Hapo nafsi isema jaribu uone, jaribu kuniambia uone. Sasa katika mazingira hayo, ndugu zangu watizamaji, usipende, najua unataka kujua iliishiaje. Sasa tuyaache hivi hivi, ila nataka nikuambie hasadi inatisha. Hasadi inatisha kweli kweli. Kwa hiyo ukiona hayo mambo yanataakhar, lazima upate dua. Lazima ufikiri wanawake hawapendi kuolewa, wallahi wanapenda kuolewa. Yuko mwanamke mmoja nilimfanyia kipindi fulani dua, aliniambia jambo mpaka nikashangaa. Akaniambia, shekhe, asante sana, Mungu akubariki. Nikamwambia asante ya nini? Nilipita barabarani nikamwambia dada mambo, nilifurahi kweli kweli. Ala, kwa nini wewe ulikuwa unajua huulizwi hata mambo? Ambia nilikuwa hata wakaniambia mambo vipi hayuko. Umeona habari? Njoo kwenye vilinge vya tiba ndo utajua siri nyingi. Mabinti wanaoza majumbani humo, na wewe unatafuta mchumba lakini umuoni, amefunikwa na hasadi. Kwa hiyo kuharibika mambo ya uchumba mara kwa mara, hapo ujue hapo kuna balaa. Na hasa sisi wazazi, mtoto wa kike akichelewa kuolewa tuna hofu sana. Lakini miongoni mwa dalili za kuhitaji dua pia, mwanaume kukosa hamu ya tendo, mara nyingine pia kupotelewa nguvu kwa ghafla. Hii inawachanganya wengi sana. Akiwa mbali na mke wake hamu tele, lakini akifika pale tu si mwanaume tena. Hii inauma, hakuna kinachouma kama hiki. Mke wako mzuri, umemletea zawadi, anabiruka biruka tu, unamtizama, unaumia rohoni, unakuwa mnyonge, unajiona dhalili. Unatakiwa ufanyiwe dua, shekhe wangu. Lakini sambamba na hilo pia, maneno makali kwa wale walioana, maneno makali kwa mwenza, maneno makali kwa mwenza, na punde tu majuto. Yani mnabwatizana bila sababu. Takuwasha kofi niwashe uone, alafu sababu ya msingi hamna, alimradi muachane. Hii ndoa hii ni kitu cha muhimu sana, ni almasi, inatakiwa iwekewe sengenge ya dua hii, ijengewe tofali na msingi madhubuti, ipate dua. Ndoa zinahusudiwa sana, hasa Ibilisi anazichukia ndoa, anapenda zinaa. Watu wengi wanaoachana kwenye mabaraza wanaachana huku wanapendana sana tu, wanaachana na wanatamaniana. Ndio maana kuna yale maneno ya talaqu marratan, ndio ambia qad batatuki thalathan, shakupiga talaka tatu. Baadhi ya wanachuoni wasema hiyo tunahesabu moja, maana ni jadhba hiyo. Kesho zishaisha talaka, unamtaka mke wako, mtaanza kuziniana. Sasa mara nyingine mtu anasema watu wamekuja wote kwa Sheikh Uthmani, mke na mume. Ilitokea siku moja hapa, angalia miujiza ya Allah. Ilitokea siku moja hapa akaja mwanamke asubuhi na mapema. Sheikh yuko wapi? Mbia Sheikh bado hajaamka. Mwambie aje Sheikh, nitakufa mimi nishachoka. Haya, nafika pale. Vipi Sheikh, univumilie nikwambie ndoa yangu haina amani, sijui nini nini nini. Nimekaa pale sijakaa muda mrefu, nasikia mwanaume hodi hodi hodi, salamu alaykum. Ala, anamuona mke wake, ambia wewe umefuata nini huko? Ambia na wewe umefuata nini huko? Mimi nimekuja kwa Sheikh kuelezea matatizo yetu. Ambia na mimi nimekuja kwa Sheikh. Na kila mmoja hakuna anayejua kama mwenzie anapajua. Kila mmoja ndo siku ya kwanza. Nikamwambia ha, kaeni, shida nini? Ambia Sheikh tuelewane bwana. Nikamwambia nyie mnapendana. Kwa hiyo mume asubuhi anasema ugomvi wa jana nafsi yangu ilisema hapa atakayeniopoa ni Sheikh Othman. Lakini huyu mwanamke sijui atakubali kwenda kwa shekhe mwenyewe huyu. Na yule mwanamke asema cha mwanzo naenda kwa shekhe yule. Akanisuluhisha amuite mume wangu. Wakakutana hapa. Hasadi tu, wanapendana kama nini.
Ngambia hii ni alama nyinyi mnapendana, kila mmoja akaja kufuata suluhisho la ndoa yake. Mnapendana. Sasa kabla ugomvi haujaanza, anzeni kukumbatiana kwanza. Ngambia anzeni kwanza bwana nyinyi. Wakapeana mikono, si ugomvi ushaisha sasa nendele. Shehe tuambie, pia nyinyi mtakiwa mpate dua nyinyi. Umbea kwa mwanamke umezidi, kila saa picha pyu. Dadi ni busu anarusha. Mmemwona shemeji yenu wa ukweli huyo, watu wamekumuta jicho la maana. Yule bwana naye mke wake, usivae nikabu, usivae nikabu wewe. Watu watajuaje mtaani kama nina kifaa kama hichi? Basi kila nyumba mgeni, Sheikh, shemeji yako huyo, Sheikh, shemeji yako huyo. Kila lakini mtoto hatari amepata, hawaelewani. Na hata watoto hawana. Hivi sasa wanaenda vizuri, wanaelewana. Dua. Dua. Mtu mwingine anahitaji dua, anayelala kwenye hutuba za Ijumaa na kusikiliza mawaidha, lakini akisikia timu ya mpira basi yuko macho namna kama hii, halali. Go, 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 hivi halali. Lakini kwa hutuba akisikia innal hamdalillah, huyu dua huyu hata awe ustadhi tena, alivyokuwa anachezewa na ibilisi anakoroma, yani khatibu asema akianza ibadallah inna allaha yaamurukum bil, yani watu wataka kukimu sala, yeye alikashaamka. Ndo wa kwanza kuamka kabisa. Ndo wa kwanza kuamka. Huyu lazima apatiwe dua, lazima apatiwe dua. Mtu mwingine ndoto hizo za kutisha. Shekhe, kuna watu wanaota ndoto mbaya hatari, mpaka anaamka usiku anatetemeka, jasho limemtoka. Ye kila siku anaota maiti, anaota sijui anaingia kaburini, anazikwa, anapaa hewani, anakimbizwa na ng'ombe na ng'ombe na ng'ombe, yule ng'ombe akitaka kumpiga kichwa mara kapaa. Hizo mbao umezipata saa ngapi? Au kahao anaota kichwa chake kimekatwa, afu anakifukuza, sijui anakifukuzaje. Ndoto mbaya hizo za nyoka usiseme sasa. Mpaka akiamka, nini wewe? Ikichangia na kueseka. Mtu huyo utamuona tu amelala usiku. Kuna mmoja aliota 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 aliota, kisha akanyanyua bonge la ngumi ukutani, na usingizi ulisha hapa. Subhanallah, subhanallah. Ndoto mbaya hizi hatari sana hizi. Unapigana na nani wewe? Mara nimeota na kula nyama, ndoto mbaya. Mtu yote anayeota ndoto ya kula nyama, hii ndoto mbaya. Anaamka ana hasira na kisirani. Ni uchawi. Ndoto ya kula nyama si katika ndoto nzuri. Lazima upate dua. Unarogwa na majini, majini machawi sana, yanakuroga, yanakufanyizia kweli kweli. Mwingine anasema lakini mimi naswali. Vilikuingia kabla hujaanza kujikinga kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa watu ambao watakiwa kuombewa dua, wale ambao mipango yao imevurugika sana. Kila anapogusa afadhali, akienda kuomba kazi pahala utafikiri kaja kutukana. Watu hawamkubali tu, hawampendi tu, wanamsukuma sukuma, eh bwana, hebu toka, sogea hapo. Hana nuru, haendelei. Wewe shehe wangu, dua pamoja na jitihada, lakini unatakiwa pia ufike hapa upate dua. Lakini kuna baadhi ya watu wanakonda tu, wanakula vizuri, lakini kila kukicha wananyonyeka tu, wanakonda tu na hawaeleweki wanaumwa nini. Hawa pia wapate dua. Dua ni muhimu sana kwao. Lakini kuna watu wanatembea na usingizi hauishi. Yaani unamkuta maskini mara nyingine ni ustadhi, na mimi nishakutana na wengi. Anasomesha, ndio tupo kwa Bulughul Maram, babul miyahi, mlango yo. Ina usingizi kweli. Ni alfajiri hiyo tumetoka kulala hivi. Kidogo tu unamkuta ashasinzia, ashaibiwa hela, ashaibiwa kila kitu. Shekhe, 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 shekhe unaibiwa. Nani? Tayari kashaibiwa. Na watu wengi sana ili jambo la usingizi limepitiliza. Jini hilo. Jini hilo, usingizi wa kila saa, dakika tu keshalala. Huyu lazima afanyiwe dua. Tena nakumbusha, kuna mmoja ni kijana wangu mmoja hivi karibuni tunaye, kajiunga nasi si muda mrefu. Basi haya mazungumzo tunayosema hivi ingekuwa ashasinzia hivi. Sasa nawaambia mfanyieni ruqya huyo, ana jini huyo, wao wancheka wanshangaa. Na wakati kuna rafiki yangu mmoja, alhamdulillah, ni mjenzi mzuri wa kutengeneza vioo. Huyu bwana huyu kila akiongea na mimi ashasinzia kidogo tu. Wewe tunaongea mambo ya dili, mambo ya biashara, unasinzia. Kuna kitamu kama pesa. Dakika tu mwenzangu wa juzi tena anakoroma, huyu jamaa huyu.
Tena akilala na chama mdomo wake. Nikamwambia shekhe, hauko salama. Yuko madhubuti katika amali kweli kweli, kilemba kama hivi. Akanambia hivyo Amir, sababu kweli wanaweza akanichezea dua. Nikamwambia unao tena wengi. Nikamfanyia dua wallahi, nikamfukiza kweli kweli, ule usingizi umeisha. Mimi najua ni usingizi tu kuisha. Kaja kunishukuru, asema shekhe, na shughuli zangu nyingi zimefunguka, mimi ilikuwa mpaka riziki sipati, lakini amepata dua na mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo pia watu wa sampulio, lakini watu wengine wasiopata usingizi, yani kuna watu wanahesabu boriti usiku mzima, halali usingizi wa mashaka, kikipita nini nini, ashawasha tochi, vipi wewe ulali? Halali kabisa, halali kabisa. Huyu lazima afanyiwe dua apate usingizi. Hao mwisho wanauguaga wanakuwa vichaa. Yani wewe siku tatu upate usingizi, unachungulia kaburi. Usingizi ni afya na ni tiba. Kwa hiyo pia mashetani wana tabia ya kuchezea neema ya usingizi. Lakini usione aibu kakaangu, dadangu, usione aibu. Matatizo ya mtu kuhisi kutekenywa tekenywa sehemu za siri, mara nyingine huhisi kuingiliwa kabisa, tena mwanaume kabisa, au usiku na anaamka amechafuka. Kuna watu wengi hapa, wengi sana, hizi aibu wanazo, lakini mtu asemi. Hata akija kwa shekhe, shemi na jini baya kweli yani. Na gani? Naona nina jini baya. Sema nijue jini gani? Ficha maradhi, kifo kinamuumbua. Basi pia hii tabia ipo hii, mtu kuhisi kutekenywa tekenywa sehemu hizo, hao pia ni mashetani. Lakini upande wa pili, awe mwanamke awe mwanaume, kutamani kupitiliza. We si kuku ati kila unayetaka utakao, anayepita utakao umkamate mkono. Matamanio mpaka mtu akipanda kwa daladala atamani kukamata hata mtoto. Yaani akipewa mtoto ambebe, ndio kisha kaa chini, yahe shika mtoto mbebe, anashukuru kweli kweli. Tena lete ni mbebe huyo, sio kwamba wema, kesha kwa hoi hivi. Wangapi wanapigwa kwa daladala? Mtu ushamsaidia mtoto, amlete, amwache tu, kamng'ang'ania mtoto namna kama hii. Ni taathira za majini. Rafiki yangu mmoja, Allah mrehemu, nashukuru nishamtibia, simtaji jina ili asifedheheke. Athari hii ilimpata kipindi naishi Kiwalani. Ni mujahidi, alafu ni a'lama nnas, msomi. Anambia shekhe, tafadhali nisaidie, nitauliwa. Nikamwambia kasoro yako nini? Anambia shekhe, sioni athari yoyote mimi ya majini, isipokuwa shekhe, mimi nina mke tena si mmoja, lakini wake zangu hawanitoshi, natamani kama kuku. Yani akipita mtu muda huo huo nataka nikamkamate shekhe, na nikichelewa nishaharibikiwa hata mpaka kwa daladala. Nikamwambia hayo ni maradhi mabaya hayo, hiyo ni shida kubwa hiyo. Yule bwana nilimfanyia visomo. Na tatizo la pili ilikuwa wasiwasi. Tena ilikuwa kile kipindi cha corona, hata akigusa ukuta ambia wewe una corona Sheikh Othman. Nikamwambia umeileta we corona we. Umeileta corona we hapa. Wasiwasi ulivyoondoka amani kabisa. Na tukio kama hilo hilo likamswibu dada mmoja, Mungu amrahamu sana. Dada yetu huyu alisema yupo maskini ndani ya ndoa, lakini ana shida hii ya matamanio, hawezi kusema la, anaaibika muda wote, anahisi hali hii ni dudu lilimuingia ndani ya mwili. Bahati nzuri mume wake alikuwa mwelewa, akiwa anamchunga sana. Basi tulimfanyia visomo, tukamchomea madawa, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ile heshima yake, angedhalilika. Watu kama hao tukiwaacha katika jamii ndo wanaonekana kana kwamba ni watu wa ajabu, kumbe si kweli. Lakini athari nyingine mbaya ambayo lazima mtu afanyiwe dua. Mtu lazima afanyiwe dua. Athari nyingine katika athari nyingi tu, mtu kuota vitu alafu vinakuwa kweli na hana uchamungu wa hivyo. Lakini kuota mazishi, maziko, kuota watu watishao, kuota ibada zisizokuwa na mpangilio, kuota vitu vya kutisha na kuendelea. Ni nyingi sana, nikomee hapo, lakini nihitimishe na moja ambayo Mtu kuhisi hasira, lakini pia na hofu na kuhisi kama amesimamiwa na mtu mbele au pembeni, namna kama hiyo, na mtu kuwa ajizi, mvivu tu, hata kazi zake zinamshinda kwenda kwenye kufanya na kuvurugikiwa na mambo. Watu hao wote lazima wapate dua. Dua hizi ziko za aina tatu. Dua ya mwanzo, lazima mtu afanyiwe tiba ya hasadi na kijicho, aoge maji hayo, alafu afanyiwe dua zake maalum. Jambo la pili, mtu huyu lazima afanyiwe arruqya shar'iyya ili kuepushwa na majini pamoja na uchawi na kuwekewa kinga. Lakini jambo la tatu, mtu huyu anatakiwa asimamiwe usiku, aombewe dua nzito na afanyiwe kichinjo, itakuwa ni baraka kwake. Ama karibu siku mbili hizi insha Allah, nataka nioneshe fiiliyan, nataka nioneshe namna ya kufanya dua usiku na namna ya kufanya kichinjo, na kile kichinjo itakiwa ule na watu wa sampuli gani ili dua hiyo iwe kabuli. Binadamu usiishi hivi hivi, jishughulikie. Ukimwona mwenzio ananyolewa, we tia maji kujiandaa, usisubiri matatizo mpaka yakukute. Mimi mwenyewe binafsi napenda kuombewa dua. Dua ndo msingi, dua ndo maisha, dua ndo ibada. Karibuni katika kituo cha Sheikh Othman. Sioni haya kukuiteni kwa sababu najua mkija kuhitaji dua mtapata. Mwenyezi Mungu atafungua mambo yenu, kwa sababu nami pia ananifungulia kupitia dua hizi hizi ambazo ninazitegemea. Lakini jambo la pili, mtaondoshewa maradhi yenu ambao akrabu akrabina walonzunguka pia, kahulan kana au shubana, wakishikwa na matatizo hayo tunakagua na wanakaa vizuri. Lakini pia sambamba na hivyo, Allah atafungua. Niseme maneno ya wazi, njoo tukuombee dua utajirike, Allah atakutajirisha fi dunia wal akhirah. Njoo tukuombee dua ndoa yako idumu, itadumu. Njoo tukuombee dua umuoe au uolewe na unayempenda, insha Allah utampata. Njoo tukuombee dua uperform vizuri katika masomo, utafanikiwa. Njoo tukuombee dua uwe na bakhti. Njoo tukuombee dua uonekane wa fi ayuni nas fa'adhimna, katika macho ya watu tutukuzike. Njoo upate dua hizo, njoo utoe mikosi, dua hizi zitapatikana insha Allah. Tupo masaa 24. Uliokuwa nje ya nchi usiogope, huu ni usiku nsipige piga, tupo kwa ajili yenu. Lakini pia wa ndani ya nchi, la utla fi amalina, hatuna likizo, hatuna Jumamosi wala Jumapili, muda wa ibada tu tunasali, lakini mambo yanaendelea. Siku zote sisi tunaanzia saa 1 asubuhi kamili mpaka saa 2 usiku every day, kila siku bila kukosa. Njoo kwenye senta yako upate dua. Na wale watu ambao wako nje ya nchi, naomba nsiongeze tena neno, nihitimishe kwa kusema hivi. Wale watu waliokuwa Omani mpaka sasa wananipigia, Shekhe, ukishafika Omani nitafute. Mimi nitakuja Omani inshallah, na nchi zingine nitaenda inshallah, na Marekani nitaenda. Marekani kilichotuzuia ndio hiyo baridi hapo, kilichotuzuia ndio hiyo istikhara. Lakini mara nyingine tukiomba Mungu, najua ile istikhara itakubali. Isipokuwa hata nikija huko nitakusaidia, lakini ukija nikikusaidia hapa kwenye nyenzo zangu, kwenye kambi yangu, nafikiri tiba yako itakuwa ina ufanisi mkubwa sana kuliko hata nikija huko. Kwa hiyo njoeni inshallah mpate dua. Njoeni mpate dua, msiogope. Lijumba lote lile, hizo dua zitakuwa ngapi hizo? Njoo tutaelewana, usiogope. Lakini pia mwingine anakuja, watu wana hatari kweli kweli, katoka Mbeya, si Mbeya, Mbeya karibu labda, katoka Kenya, katoka Uganda, katoka Mozambiki, mbali, moja kwa moja ana hela yake ya gesti ya kukaa hata mwezi, lakini akishafika kwa shekhe, shekhe, mimi nimekuja nahitaji dua na matatizo mengi kama matatizo ya dunia nzima ninayo mimi, lakini shekhe unitibie, sina hata shilingi 100. Umeelewa? Sasa unipe dawa, Mungu atakulipa. Mimi napenda kulipwa na Mungu kweli kweli.
Lakini huyu umetoka kote tena umekuja na gari lako kweli, una hata shilingi 100. Na wakati nami nimetenga muda, kwanza nimekutangazia hii habari, hao wanaotangaza si bure hivyo, lazima na wao wapate mafuta kidogo. Lakini pia nikakuandalia sehemu, lakini pia nikainongoneza serikali yetu inipe karatasi la kukuruhusu wewe nikuombee Mungu nikukusanye. Lakini pia nikamuita mkaguzi aangalie mazingira ya maktaba ya ofisi. Ukihitaji haja utaingia wapi? First aid ukiiteleza ukaumia itakuwa wapi? Nikakuwekea vitu vyote hivi. Halafu pia vile vile nikakusanya na kundi la vijana ambao wenye wake, wanawake, wenye familia, wanafamilia, ambao wao wanamwangalia Sheikh Othman. Ah, Sheikh Othman yule bwana wa Mozambiki umemfanyia dua. Sasa nataka nikale na wanangu. Sheikh Othman atampa nini? Alafu nawe usema maanake mtu mmoja juzi kaja point yake asema, Sheikh, sina hata shilingi 100 ya akhi. Lakini hela ya hoteli na kila kitu anayo, lakini tu angalau ya maradhi yake hata shilingi 100 hana. Nikamwambia Mtume asema ishfi mardhakum bisadaqa. Hata Mtume mwenyewe asema utoe sadaka ya akhi, lakini lazima upate dawa wewe. Neno la pili aliwaambia, da, ndio hivyo nimekataa kwenda kuombewa makanisani, lakini kutokana na hali mara nyingine itabidi tu. Nikamwambia nenda ukachomwe na Mungu. Unataka useme huku ni expensive, sasa ndo maana mwende makanisani. Haya ni maneno ya watu wasiofikiri. Hata kule si bure, si bure. Ndo maana wanatafuta watu siku hizi, ili mtu mambo yawe mazuri anatengeneza kanisa lake. Zamani makanisa hayakuwa mengi. Sasa hivi ukipita mtaa hapo kuna kanisa, ukipita hapo na rafiki yangu mmoja enzi hizo naendesha roli, yeye alikuwa akiuza mbao. Kwa hiyo mimi nanunua mbao kwake napelekea matajiri. Siku mbili tatu namuona ana kanisa, mbia ha, we mwizi wewe, uchungaji umeanza lini? Tunamudiana wenyewe. Naambia mwizi mkubwa wewe, leo ushakuwa mchungaji. Ambia acha zako hizo ustadhi bwana wewe. Ha, siku mbili tatu mambo super, namuona ana pajero. Ambia sasa hivi nitajenga kanisa, jenga. Kumbe hela. Lakini michezo chezo hii siingilii sana, ilianzaga huko Marekani wakashtuka. Imekimbilia kwetu huku. Sawa eh? Imekimbilia kwetu huku. Najua jua kwa sababu pande yangu nyingine ni watu hao, na wala siwazungumzii kwa vibaya. Kwa hiyo hata huko si bure. Toa ulichokuwa nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni. Lazima utoe, nako ni sadaka. Mimi nilikuwa nikisali kanisani, nilikuwa napewa na mamangu sadaka, naenda kumpa Bwana. Fika pale kwenye altare ya Bwana tena unafunga macho, alafu napiga sala, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunayo, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, Maria mtakatifu, unatoa sadaka ile. Tulikuwa tukitabaruku. Sasa na hapa napo ibada kwenda mbele, lete sadaka bwana. Halafu ukileta sadaka ya dua ukamfurahisha na Sheikh Othman akafurahi, huoni naye ataonesha zile mbwembwe kwamba lazima jitahidi apone, lazima naye mchozi utamwagika usiku, Allah, huyu mjako katusababisha tumekula, Allah, atakupigia dua nzuri. Bali wale wanaoelewa wao si swadaka tu, humletea na shekhe wao zawadi, humletea na shekhe wao zawadi. Shekhe, juhudi yako kubwa. Maana kuna mtu mwingine sijui shingapi kwake vitu vidogo, lazima ahitaji dua. Viongozi mliokuwa serikalini, karibuni kufanya dua. Viongozi wa dini zingine, karibuni mpate dua, hatuwabagui. Na wale ambao wasiokuwa na dini, Allah yuko hai atakusaidieni, njoo mpate dua, pengine humu humu ikapatikana hidaya. Na nyie wenzangu madhubuti, madhahibu yote, njoeni tukusanyane tupate dua. Dua ambazo hazina ushirikina, hazina hadaa, ziko twahara. Njooni mpate dua. Baada ya kuyasema hayo, tukome hapa. Wajazakumullahu khair. Tutafuteni Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, Mivinjeni. Namba zinapita hizo insha Allah, na namba hizo zinapatikana pia WhatsApp. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.